Juni 4 mwaka 2020, siku ya jana, imekuwa ni siku ya majonzi makubwa kwa taifa la Marekani, hasa kwa wananchi wake waliojaa hasira, majonzi makubwa na maumivu makali mioyoni mwao wakati wa kuagwa kwa mwili wa George Floyd. Shughuli za kuaga mwili wa George Floyd zimefanyika katika jimbo la Minnesota katika viwanja vya North Central University nchini Marekani, ambapo maelfu ya Marekani wamekusanyika kutoa heshima zao za mwisho. Ukitazama kwa makini wakati mwili huo ulipokuwa ukiwasili, askari wa jeshi la polisi nchini Marekani walionekana wakipiga magoti kama ishara ya kutoa heshima zao za mwisho kwa Floyd, ambapo ishara hiyo ya kupiga magoti imefanywa pia na watu wote waliokusanyika kwenye uwanja wa chuo hicho kama ishara ya majonzi mioyoni mwao. Watu waliokusanyika kutoa heshima zao walikaa kimya kwa dakika 8 na sekunde 46, muda ambao Floyd anadaiwa kuwa alikuwa chini ya mikono ya polisi wa Minneapolis. Watu waliokuwa wamekusanyika kutoa heshima zao walikuwa na mabango mbalimbali yaliyokuwa na jumbe mbalimbali zikionyesha hisia zao juu ya kifo cha Floyd. Na chuo cha North Central University kimeamua kutoa heshima kubwa kwa kujitolea eneo lake kwa watu kukusanyika na kumwaga mpendo wao, na pia chuo hicho kimeamua kuanzisha mfuko maalum wa kusaidia kuwasomesha wanafunzi mbalimbali duniani, ambapo mfuko huo umepewa jina la George Floyd Memorial Scholarship, ikiwa ni kumbukumbu ya kumkumbuka Floyd na kupinga unyama aliofanyiwa na askari polisi wa Marekani. Maombolezo haya yamehudhuriwa pia na familia, ndugu wa Floyd, viongozi mbalimbali kutoka Marekani, akiwemo gavana wa jimbo la Minneapolis Tim Walz na meya wa mji wa Minneapolis Jacob Frey. Watu wengine wenye heshima zao pia wamepata nafasi ya kuzungumza na kumwaga George Floyd, akiwemo mwanasheria wake. Mchungaji Al Sharpton pia ametaka uwajibikaji, ambapo amesema kuwa hawataacha, akimaanisha kuwa maandamano ambayo yameshika kasi katika majimbo mbalimbali nchini humo yataendelea kuwapo mpaka haki itakapopatikana. Mauaji ya Bwana Floyd yaliyopigwa picha ya video yamesababisha ghadhabu na wimbi la maandamano katika miji mbalimbali nchini Marekani. Na hii leo maandamano haya yameingia siku ya 9 na yamekuwa ni maandamano ya amani, lakini baadhi wamejiingiza katika vitendo vya vurugu, huku muda wa kukaa nje ukiwekwa katika miji kadhaa nchini Marekani. Baada ya kuagwa kwa mwili wa George Floyd huko Minnesota, Marekani, mazishi yake yanatarajiwa kufanyika Juni 6 mwaka 2020, siku ya Jumamosi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa updates mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram tupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.